Kwenye football kinakuponza, yani kocha kukaa kusema mpinzani sio mzuri kivile, I don't think kama alikuwa sahihi, lakini nadhani leo Nabi aliamua kuonyesha class kwamba kwa sasa Yanga wana wachezaji wengi ambao wana quality tofauti na siku za nyuma. Unaweza kuona Yanga leo waliingia na viungo watano, na kati ya hao viungo watano ni viungo wanne ambao wana asili ya ushambuliaji: Khalid Aucho, Fei Abdalla, Saido Ntibazonkiza, Faridi Musa Maliki, na unaweza kuona hawa wote ni viungo ambao wanaweza kudikteti mchezo katikati ya kiwanja na kukupatia matokeo. Lakini pia nyuma yao alikuwepo Zawadi Mauya ambaye alikuwa amesimama kama kiungo mzuiaji. Na unajua wewe ni Yanga, wewe ni timu kubwa, sometimes kuna wakati hauhitaji kwenda na viungo wawili wakabaji, ndio kitu ambacho alikifanya leo. Kwa hiyo Zawadi Mauya yeye alikuwa anapokea pasi kutoka kwa kina Dickson Job na yeye ana supply mbele, na Yanga leo alicheza na namba 8 wawili, Saido Ntibazonkiza, lakini pia Khalid Aucho, na nia kubwa sana alihitaji kuteketeza kiungo kabisa cha Prison, na alimwambia Feitoto na kuhitaji mara nyingi sana nikuone kwenye box la Prison. Ndio kitu ambacho pia kilitokea wakati Yanga wanafunga goli. Ulikuwa unamuona Feitoto ana role ya kwenda moja kwa moja mpaka kwenye box la mshambuliaji, I mean la timu pinzani, na unaona ameweza kufunga goli. Lakini pia kuna wakati unamuona Khalid Aucho anaonyesha ubora wake, kile kimo chake, uwezo wake wa kupanda juu, kupiga kichwa, ile assist ya kwanza kwenda kwa Feitoto ilikuwa ni super sana. Lakini pia goli ambalo ameweza kufunga pia unaona ubora wake, nguvu zake, ile frame yake imeweza kuisaidia Yanga. Kwa hiyo Yanga wameweza kufanikiwa kwa kiasi hicho, wameweza kuteketeza mchezo katikati ya kiwanja na wameweza kupata matokeo. Siku za nyuma Yanga walikuwa wakitanguliwa mechi kama hizo, walikuwa wana lose confidence. Ndio ulikuwa unaona watu kama kina Lamine Moro wanarukia watu, sijui wanagonga viatu na nini, Yanga wanapoteza mchezo. Lakini msimu huu unaona Yanga kuna kitu ambacho wamepania, yani hata kama wakitanguliwa, unaona wanaonyesha ule ukubwa kwamba wanatulia, wana approach mchezo kwa utulivu, wanatengeneza mashambulizi kwa utulivu mpaka wanapata matokeo. Tizama mechi ya Ruvu Shooting jinsi ambavyo walitanguliwa kipindi cha kwanza, lakini unaona wanaonyesha ule ukubwa, wanatulia, wanatengeneza mashambulizi, wanapata matokeo. Pia ndio kitu ambacho kilitokea leo. Ulikuwa unategemea baada ya kufungwa goli maybe wangeweza kupaniki, kufikiria ile pressure kwamba labda Simba anatukimbiza nyuma, inakuwaje tena tunapoteza mechi ya mkoani, lakini unaona ile composure ambayo wameweza kuonesha, mwisho wa siku wamepata matokeo. So ni pongezi kwao.